Wale viongozi hapa Nyeri, na nishukuru huyu gavana ametuunganisha. Hii Nyeri haina mzozo. Kukiwa na maneno gavana, utuite, tutakuja, tumekimbia. Wewe ndio kiongozi wetu hapa, na ndio tuweze kuvuna kwa serikali ya huyu rais. Si sisi tulimchagua? Sasa tukipigana tutawinda maneno kwake siku saa ngapi? Ithe tuikare hau hakuhĩ nake kathiũrũrũka hau ndona kĩndũ kĩgwĩte ngoya ngamũrehera katiguo. Na rais, hii Nyeri tumekubaliana, IEBC ikiwa formed, will agree as the leadership of Nyeri, we shall speak in one voice that Kieni should be divided into two. Na hata kama Mathira itakosa, nitaongea na hawa tupatie Kieni preference kwanza. Katiguo mukwenda, and we shall speak in one voice. Na jana rais, nikiwa Kericho, nimemwambia viongozi wa Kericho na wale wa Meru na wa Kiambu, hii Mlima Kenya na Rift Valley ndio ngome ya kisiasa ya Rais William Ruto, na hatutaki kelele katika Rift Valley na katika mlima, kwa sababu tukiwa na kelele, huyu rais atamaliza wakati wake, hatujasaidika. Hii ni wakati ya kushikana kama simiti, tuongee in one voice, tuchukue mali kwa huyu muungwana kuoya kuoya, katiguo katiguo. Kwa hivyo tunataka kusema wale viongozi, na nimemwambia viongozi ya Kericho, na kesho tutakuwa Meru na Kiambu tutakuja. Wale mnapigana, nitamwambia hawa wafukuze nyinyi nyote, tutafute viongozi wengine, because we cannot accept your excellency. This is your backyard, this is your stronghold, this is where wewe ndio mwenye kusema, wewe ndio kiongozi ya mlima, ndio kiongozi ya Rift Valley in terms of regional politics, alafu wewe ni kiongozi wa Kenya. Lakini sana sana utuangalie. Unajua mimi siogopangi kusema kagwache kama mwana wake kana yanageria ke sisi.